Anaingia kijana ndio huyo anaenda kutembea na marafiki, anakaa na wazazi yake.
When the lady enters marriage, the boy go start working with the friend. He sits with the parents.
Ile siku ya kwanza tulikutana, hii kukua hivi.
The first day we met, it was not like this.
Sasa huyu mtu anaongea na watu, ananiacha mimi, sijui kupiga chakula nyingi si.
How this person talks with people, he leaves me. I don't know how to cook a lot of food.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaanza kusema kama hii ndio ndoa lazima ikae.
He starts saying, if this is the marriage, I have to leave this marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima ikae.
I have to leave this marriage.
Na anaondoa na anakata tamaa hivyo kwa ile mazoea alizoea.
Then he just give up. According to the habit he was brought up.
Ndio maana mtu akitaka kuolewa lazima awe amefundishwa, lazima ajue mahali pale kuna changamoto.
That's why when somebody wants to get married, he must be taught what marriage is. He has to know there are many challenges in marriage.
Si rahisi kukaa na mtu mwingine, kukuja mpaka msoyane, kukuja mpaka muelewane.
It's not easy to sit with somebody who is different, to come to be together, to come and understand each other.
Inabidi sana uwe umeongeleshwa na inabidi ukuwe na wababa wa kiroho, maana ile ndoa itakuwa kwa shida.
You need somebody to be taught. You need to have a spiritual father. That means in that marriage, it will have been having many problems.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Ndoa siku hizi haiheshimiki.
Marriage of nowadays is not honored at all.
Kwa sababu gani?
Why?
Wamekosa uvumilivu.
They are never patient.
Wanaume hawana uvumilivu, wanawake hawana uvumilivu.
Men are never patient. Women are never patient.
Hawataki uchungu, hawataki kudharauliwa.
They don't want to feel pain. They don't want to be despised.
Hakuna kitu kibaya
There is nothing so bad
kama watu waliopendana.
like people who loved each other.
Madharau ianze,
When they despisement in that place,
inaletanga shida.
it brings a lot of problems.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona mambo ya ndoa sasa imeanikwa hadharani, yaani imeingia kwa radio by force, kwa sababu imekuwa na changamoto.
Marriage issues are being exposed nowadays. It has entered to the media. It has having a lot of challenges.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inaongelewa sasa kwa sababu watu wanapoteza saa hii, wanapoteza manyumba zao, wanapoteza waume zao, wanapoteza wake zao.
It has been being talked a lot. People are losing so much. They are losing their houses. They are losing their husbands. They are losing their wives.
Hawana kitu naitwa uvumilivu.
They have got nothing. This is called patience.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndoa ni ngumu kuliko huduma.
Marriage is so hard more than ministry.
Nimekuwa kwa marriage na nimekuwa kwa huduma.
I've been married. I've been also in the ministry.
Hivi vitu mbili ni ngumu.
These two things are so hard.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndoa inabidi iwe ni Mungu ndiye amesema.
And marriage, it needs, it has to be from God.
Kwa sababu ya Mungu ataishikilia.
Because of God, He will take hold of it.
Hata mawimbi ikiinuka atalishikilia.
Even if the wind blows, He will hold of it.
Hata fitina ikiinuka anashikilia.
Even if there are issues at work, He will hold of it.
Hata nini ikiinuka anaanza kushikilia, kwa sababu yeye ako mahali pale.
Even many things are coming, He will hold your marriage because he is there.
Kwa nini Mungu aingilii ndoa?
Why does not God enter into marriage?
Patient wamepoteza, uvumilivu wamepoteza.
He needs to be patient. They have lost their patience. They are never patient. They have lost their patience.
Sasa kukaa,
Now being in the marriage, they are saying, I cannot live in this marriage.
anasema mimi siwezi kaa kwa ndoa kama hii. Mungu anashindwa kuingilia
God becomes unable to enter into your issues because he's seeing he is never patient.
kwa sababu anaona hauvumilii, hataki kuwa chini.
He doesn't want to be humble.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawanyenyekei.
They are never humble at all.
Kuna masharti wewe ushiki.
There are conditions you are never meeting at them.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaleta maswali, unaibua maswali, lakini wewe umeangalia njia zako.
You are bringing questions in your marriage. But have you looked at your ways also?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwamba shida iko wapi?
Where is my problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Siko wapi? Mbona ndoa yangu inakaa hivi?
Why is marriage like this?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika hiyo nataka niongelee juu ya wake kidogo.
I want to talk about women also.
Wanawake, number 1, wake wanapaswa kunyenyekea.
Women. Women need to be humble.
Uzuri ni wengi hapa.
There are many here now.
Kunyenyekea sasa.
You need to be humble.
Unajua kunyenyekea, watu wanafikirianga kunyenyekea ni wakati uko kwa raha.
People think that when you need to be humble when you are happy.
Unanyenyekea wakati unapewa pesa mingi.
You need to humble when you are being given a lot of money.
Unanyenyekea wakati unaonyeshwa akaunti yote.
You humble when you are being shown your account, what our account is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kunyenyekea ni wakati hata hauoni chochote kizuri,
Being humble is a moment when you are seeing nothing is good at all. You just need to be humble.
unanyenyekea kwa mambo mabaya, kwa mambo ambayo ikupendezi.
In bad things, in the things that doesn't make you to be happy.
Unaona hii mwelekeo iko kwa yangu, lakini kwa sababu nimekubali hii ndoa nitanyenyekea, siwezi kuivunja,
When you see this direction is not mine, but because I've agreed to be in this marriage, I have to be humble. You cannot break your marriage.
nitanyenyekea, nitanyamaza.
I'll be humble. I'll be keeping quiet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kunyenyekea wanawake kile Mungu ametoa kwao
Being humble in women, because God has given unto you.
ama ameamrisha,
God has commanded you to be humble.
kunyenyekea.
You need to be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima unyenyekee
You must be humble.
kwa hali yote, unanyenyekea.
In every situation, you need to be humble.
Hiyo ndio nini Mungu alitoa
That's the first thing that God gave us a command.
ya kusema kwamba na wake wanyenyekee juu ya waume zao.
By saying that, and women must be humble to their husbands.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanyenyekee juu ya waume zao.
They need to be humble before their husbands.
Waefeso 5:22.
Ephesians chapter 5,
22
verse 22. Ephesians chapter 5, verse
mpaka 24.
22 to 24.
Enyi wake watiini waume zenu
You wife, respect your husband as you respect the Lord.
kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana kumtii Bwana wetu,
Because our respect to the Lord,
wacha nirudie. Enyi wake watiini waume zenu
you women respect your husband
kama kumtii Bwana wetu.
as you respect our Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si Yesu yenyewe unaabudu ndiye amesema hivyo, ama Mungu ndiye amesema hivyo?
The Lord that you are worshiping, the one who is saying, is God who is saying this.
Ile we unaomba,
As the Lord that you were praying, the God whom we serve today, is the one who is saying, you wife, respect your husband.
ile we unakuja kanisa kumwabudu, ndio amesema wake watii waume. Haleluya.
Hallelujah.
Utiifu, unyenyekevu inahitaji mwanamke kuwa naye.
Respect. Humbleness. It needs to be a character to a woman.
Kile itafanya bwana yako kukutulia,
That makes your husband to be quiet and cool.
kile itafanya bwana yako kuona huyu ndio mwanamke bora kuliko huyu,
That makes your husband to see you to be more good.
sio mavazi, sio vile wewe, yani vile umeumbwa, ni vile karakta zako siko.
It's not your clothes. It's not how you are made. But it's how your character is.
Kama unatii kweli, kama wewe ni mnyenyekevu, anapenda wanaume wapenda wanawake wanyenyekevu.
If you are obedient, if you are so humble, he likes God to love women who are obedient.
Wanapenda unajua mwanaume ni kutoa amri.
A man is just to give command.
Hiyo amepewa na Mungu.
He has been given by God.
Yeye ni kutoa amri, iwe mbaya wala iwe mzuri.
He is the one to command. Either it's good or bad.
Lazima wewe kama mwanamke unatii kile amesema.
You as a woman, you have to obey what you have been told.
Wakati unatii, hapo ndio mnaenda kushikana.
When you obey, that's when you become one.
Wakati wewe hautii, mwanaume hata kama atajifanya, haitokangi ndani ya moyo wake.
When you don't obey, that man will pretend it's not from his heart.
Atajua tu huyu mama, wow, huyu tu.
He will know that this woman,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Hata kama hataonesha yani hiyo nini kwa haraka, ataendelea tu kukuangalia.
Even if he will not show it off out, he will continue looking at you.
Anasema hauna utiifu.
He will say, you are not obedient at all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So sisi pia hatutakubalika.
We also will not be accepted with our husband.
Mimi najua watu siku hizi wanajipigania.
I know people of today, they fight for themselves.
Wanajipigania.
They fight for themselves.
Siwezi kuwakubali.
I'll not agree.
Siwezi kuentertain ile vitu hiyo inafanyika.
I'll not entertain this. This thing that I'm seeing happening, I will reject.
Nimekataa. Haleluya.
Hallelujah.
Unakosa kutii.
You will not be obedient.
Ati unasema yani unaona wewe ni mwerevu sana.
And you are saying, you see that you are so good and proud.
Unaona wewe uko na akili sana.
You see that you are so good.
Mke akinyenyekea kuna vile Mungu atamsaidia, maana anacheza role ya Mungu.
When a Is obedient, that is how God will help her. Because they are playing the role of God.
Anasema kando ya yote nitanyenyekea, nitatii.
They say, despite all, I'll be obedient. I respect.
Hii mambo si mzuri, lakini mimi nitatii.
These things are not good, but I respect my husband.
Na wakati wewe unaanza kutii, Mungu anakuja anakushughulikia.
When you start respecting your husband, God will come and work for you.
Mungu ndio huwa anashughulikia wanaume,
God is the one who works for us, men.
sio wanawake.
It's not women.
Wacha kumaliza pesa kwa waganga, wacha kumaliza kwa wachawi, wacha kumaliza kwa manabii ya uongo.
Don't waste money in the witch doctors. Don't waste your money in the sorcerers. Don't waste your money to the fake prophet.
Utamaliza vitu yako hivi na Mungu amekauka na mwanaume.
They'll finish all their wealth. And God will be so hard.
Mwanaume anaweza kukutesa na Mungu ananyamaza.
A woman can make you to suffer, and then God is quiet.
Kwani hujawahi ona?
Have you never seen?
Hujawahi ona?
Have you ever seen?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema shida, mimi nimepita kupita mambo na ndoa.
They are saying the problem.
Mimi nimeletewa watu kesi,
I've been bringing many issues,
mashindano
competitions in the house.
ndani ya nyumba, kuumia inaleta kitu naitwa kuumia.
I've been suffering a lot. You suffer.
Mnakompiti mkiwa wawili mpaka marafiki wanaingia.
You compete when you're two. When people, even your friends enter inside.
Hey. Basi hapo sasa kumekuwa ngumu.
That becomes so hard for me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Competition imevunja manyumba.
Competition has been breaking marriages.
Mungu anasema nyenyekea, mimi nitaingilia.
God has said, you be humble. I will intervene in your marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi wakati tuliokoka,
When we were being saved,
tuliokoka kwa sababu ndoa ilileta shida.
we were saved because of issues of marriages.
Tulitembea kuombewa.
We were going for prayers.
Ya, unapewa yani unaombewa na mshumaa kila aina.
You are being prayed with candles of different colors.
Mwanaume anipende.
I need my husband to love me.
Sasa mwanaume amekupenda, si amekuweka kwake.
Your husband is loving you by keeping you in his house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanaume anipe na unaishi na yeye.
I need my husband to love me. You are living with that man.
Sasa ule pia anasema asante.
So this one also is saying, thank you.
Hapo ndio wanawake wanakuliwa sana.
That is where we miss a mark.
Wamekataa kusimama wima.
They have never agreed to stand firm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuliombewa ndio inaharibika.
We were being prayed. That is how things become so bad.
Tena ndio anasema leta shilingi 1000.
Then the one saying, bring 10,000.
Ndio huyo ako na mwingine hapa.
He is having another woman.
Pesa haikosangi kwa wanawake.
Women never become bankrupt.
Unaenda unatembea unatafuta.
We are going out to look for money.
Unaleta.
You bring money.
Simpigie wamama makofi.
Clap for women.
Wanapenda wanaume.
They love their husband so much.
Hey! Mwenye anapoteza upendo kwa mwanamke, kuna mahali watakuendea, utakwenda.
Whoever loses love from the woman, there's a place they'll take you.
Ukiwa ati sipendi mke wangu unakaa ngumu ngumu, utajua ujui, utatembelewa tu.
I don't love my wife. You are so hard and stiff. You know that you don't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Haikuwa na suluhisho.
There were no solution there.
Suluhisho ni kutii.
The solution is to be obedient.
Suluhisho ni kunyenyekea.
Solution is to be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya kila kitu kuisha, tukasema wacha sasa tuokoke.
After all things come to pass, I say, let us now be saved.
Ndio tumeteseka, tumepigwa, tumefanya nini?
We have suffered. We have been beaten up. We have been done all sorts of things.
Hii ndoa nayo imekataa kukatika. Unaama unarudi.
You go back, then you come back.
Unaama unajipata tena umerudi.
Then you are coming back again.
Ha! Imekataa kukatika, watoto wanazidi.
People are coming back.
Siku ile unarudi unapata pa.
When you come again, then you become pregnant.
Unaenda na hiyo unarudi unapata.
You come again and get another kid.
Sasa inaongezeka, unaanza kuwa mzito.
You continue having kids.
Ile ujeuri unaanza tu kujiuliza hata kama unang'ang'ana.
You're being step naked. You say, even if I'm suffering.
Haleluya, pole.
Hallelujah.
Bwana ndio nasema sijui kama taenda na Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona?
Do you see?
Wakati ulisema so tukaokoka.
When you say that I'm saved now, when you were saved, especially me when I was saved, I said yes, I'm saved.
Wakati tuliokoka, asa mimi wakati niliokoka nikasema yes, nimeokoka. Sasa wacha, mimi nilikuwa nakunywa pombe.
I was a drunkard woman.
Na ni marafiki walisema kunywa, akili yako ni mpole sana, uchangamshe mawazo.
This friend said, you drink. You are so quiet. You need to be active.
Kumbe ndio wananiharibu.
They are the one who are destroying me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa baada ya hiyo, hata kama ulikuwa mpole, unaanza kuropoka.
After that, then again, I was so polite.
Hawa wanasimama kwa sigenge, kwa fence.
They are saying, standing, They are looking at you.
Wanakuangalia, he, wewe ulisema nini? He, ni hivyo ni hivyo.
What do you say?
Kumbe wanataka kuvunja boma ya.
It is like that, it's like that. They want to break your marriage.
Hey, marafiki wanakuambia unaona yangu alileta juzi ile TV kubwa, unaona wangu.
Friends, they are saying, do you look at mine? They brought a big TV in my house. Do you see my husband?
Sasa wewe yako unanunia, hauelewi mume wako anafanya kazi gani, anawasa nini, anafanya nini.
So you are saying you are so quiet. You don't understand your husband. Which work does he do? What does he think? What does he do?
Wewe umeingia tu kwa vitu ambaye.
You just entered marriage. You have entered to your friend's condition.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nani alikwambia watu hufanana?
Who said people are the same?
Nani alikwambia maboma yanafanana?
Who said that the marriages are the same?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuokoka nikaweka ile kiburi inaitwa
So salvation, I become so proud.
sasa nitalipisha kisasi.
So I revenge.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na ile kiburi, hata kuitika si haraka haraka,
I become so proud. I cannot respond to my husband.
hata kufanya nini si haraka haraka, kwa sababu nilikuwa na mwito ya Mungu.
I cannot do anything quickly. Because I was having the calling of God.
Roho Mtakatifu ndiye alikuwa ananiongelesha.
The Holy Spirit was talking to me.
Anakuja ananiambia, yani unalala mpaka saa hii.
And he said to me, Esther, then you are sleeping until now.
Wewe hujui huyo ni mwanaume.
Don't you know that this is a husband?
Hii ni mwanaume.
This is a man.
Amuka. Nikasema, wa, ile mwanaume tena alinitesa, Mungu anamtetea.
Wake up. And I said, yeah. This man made me to suffer. God is advocating for him.
Na unajua Roho Mtakatifu akisema utaamuka kama ile, hiyo si mwanadamu.
And the Holy Spirit said, you will wake up, then you will wake up. That is not a human being.
Anasema na amekushusha.
He said, then he makes you to be humble.
Unaamuka kama unatetemeka hivi.
Then you wake up when you are so humble.
Na unafanya, unapiga nguo pasi, unafanya nini?
Then you do. You iron the clothes so that God may intervene.
Ili Mungu aingilie ya kati. Kuna kitu lazima wewe ufanye.
There is something you must do.
Ndoa yako si mbaya, kuna Mungu.
Your marriage is not bad. There is something.
Mungu ndiye anasaidianga ndoa.
God is there. God intervenes into our marriage.
Wewe hata na skills zako huwezi kuisimamisha ndoa kama utajua kuna Mungu ambaye anasimamisha.
Even to your skills. You cannot make your marriage to stand. If you don't know that there is God in heaven, and this God, what does he want me to do?
Na huyu Mungu anataka mimi nifanye nini? Haleluya.
Hallelujah.
Wesi Mungu akaniambia, nikaambia Mungu sasa kile nataka, sitaki hata pesa hii mtu, nataka unibariki.
And God said to me, and I said to God, now, everything I want, I don't want his money. I want you to bless me.
Bariki mimi hivi, leta pesa kupita mkono ingine, usipa.
Bless me, bless me. Give me money from different situation.
Mungu ananyamaza, anajua tu huyu ana utoto mingi.
And God kept quiet. And he said, this is so kid.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki wewe bila bwana yako, so utamdharau.
How can God bless you without the husband? You'll despise your husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaangalia hapa, bado niko na kazi.
And God looked at me and said, now, still I've got a work to do.
Kila kitu niliomba inaenda kupita kwa mkono yake ndio ifike kwangu.
Everything I prayed, it entered to my husband, so it can reach to me.
Hajawahi ruhusu watu ya nje wakanibariki mpaka wakati huu.
He has never allowed people to come and bless me until now.
Nikaelewa, nikasema kumbe hivyo ndio vile hiko.
I understand now, is all. That is how it is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nyenyekea, huwezi kuwa mjinga.
Be humble. It will not be stupid.
Tii, huwezi kuwa bure.
Just obey. It will not be as usual.
Ile Mungu wa mbinguni atasimama na kukutetea.
That God of heaven, he will stand and fight for you.
Utateseka.
You will never suffer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wacha kujichanganya.
Don't mix up yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni nini hiyo? Kuna vitu mume anasema, anaweza sema ukifanya hii yeye atanyamaza,
What is it? There are many things men are saying. If you do this, I'll keep quiet.
sitakusumbua.
I'll never force you.
Wake, wanawake, turudi kwa role yetu kama wanawake.
Women, let us go and play our role as women.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe tu watiifu.
Let us be obedient.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kunyenyekea
Being humble
na kupata yani mamlaka ya ume zao.
to get the authority of the husbands.
Unachukua bwana yako kama mfalme, akishasema amesema.
You take as your husband, as a king. When he says it's okay, that is final.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akisema hapa leo hakuna lunch, ikwe hivyo.
When he says today there is no lunch, let it be so.
Kwa sababu kuna vitu anafanya. Na unaelewa mzuri, unaelewa tu mzuri.
That means that there are many things he's doing. You understand well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye akwe kama mfalme kwako.
Let him be the king to you.
Kama vile Sara alikuwa anamuita Abrahamu baba, my Lord.
As Sarah, he was calling the husband Lord. My Lord.
Haleluya. Baba yangu ameongea, baba ameshasema.
Hallelujah. My Lord has spoken. My Lord has spoken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumeharibu manyumba zetu, tumeharibu uhusiano wetu na Mungu kwa sababu ya mashindano na wanaume.
We have destroyed our marriage. We have destroyed our relationship with God because you are fighting with your husband.
Mwanaume anasema mshahara yenye mimi napata ni kidogo, peleka tu mtoto kwa ile shule ambayo hailipi pesa nyingi, kwa sababu hali yetu si mzuri.
The salary I'm getting is so small. Take the kid to that school that is according to our money, because that's not our condition.
Sisi tunakomboa nyumba, kuna pia watu wanatuhitaji.
We are renting our house. There are people who need us also.
Wewe unasema hapana, mimi napeleka mtoto kwa shule ya pesa nyingi aonekane.
You are saying no. I'm taking my kid to the school, which pays a lot of money to be seen.
Unapatia hiyo mwanaume uchungu.
You give your husband pain.
Mwanaume anakaa tu katika hali ya uchungu
The husband operates in pain.
mpaka vitu zingine akwambii,
Then he never tells you some things.
ameificha.
Has hidden.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu haujakuwa na uhusiano mzuri na yeye.
Because you don't have a good relationship with your husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Wacha tuangalie tena Wakolosai 3:18.
Praise God. Let us read from the Colossians chapter 3 verse 18.
Saa yangu ikifika tu na ni stop. Mimi nasimamanga masaa matatu kwa kufundisha.
When my time is yet, please alert me.
Wakolosai 3:18.
Colossians chapter 3 verse 18.
Mwenye amepata.
Whoever's got can read.
Haleluya. Wangapi wanabarikiwa?
How many of us are being blessed?
Kuna kitu unapata.
Are you getting something?
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu unapata.
Are you getting something?
3:18.
Colossians chapter 3 verse 18.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari ndogo wa 18. Ninyi wake watini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu msiwe na uchungu nao.
Haleluya. Hiyo nitakuja baadaye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bado inaongea tu.
It still continues to talk.
Enyi wake watiini waume zenu kama ipendezayo katika Bwana.
You women, respect your husband as it admires to the Lord, in the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Role yako tu ni kutii
Your role is just to obey and be humble.
na kunyenyekea. Hiyo tu ndio role ya mwanamke.
That is the only role as a woman.
Haleluya.
Praise God.
Enye anaweza kufanya ili kuokoa nyumba yake.
That he can do so as to save his marriage.
Wengi wanasema tunaponyenyekea tunateseka.
Many of us says, when we be humble, we suffer.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunateseka.
We suffer when we obey.
Hatuchukuliwi kama kitu ya kawaida.
We are never seen as something usual.
Kitu ambaye unafanya kinyume na mwenzako haileti vitu vizuri kwa maisha yako.
Whatever you do against your partner, it doesn't bring good things in your life.
Utakuwa umevunja agano yako na Mungu.
You have broken your covenant with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama upande sasa ya pesa,
As according to the way of money,
tunaweza weka pesa zetu kama wanawake,
we can be saving our money as women.
na unaweka katika siri sana.
Then you save your money in secret.
Mume wako hajui,
Your husband doesn't know.
ni wewe tu peke yako.
You're the only one who knows.
Sasa unachukua huyu mwingine kama enemy.
So you take this one as an enemy.
Hakuna
There is nothing.
uhusiano hapo.
There is no relationship in that money.
Hakuna uhusiano hapo.
There is no relationship in that place.
Mpaka unaonesha wasiwasi kwamba hatuna uhusiano.
Until you show it openly that we don't have a relationship.
Lakini utakapokuwa na uwasi, kuna vile Mungu atakutetea.
But when we are so open, there is something, there is a way God can intervene.
Ukiomba Mungu atakusikia.
When you pray to God, He will hear you.
Atasema ndio, ni ukweli unatenda vizuri.
He will say, okay, it's true you are doing this good.
Hata utamaliza dakika 5, Mungu atakuwa amekujibu.
You will never finish 5 minutes. God will have answered you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila wakati mimi nilikuwa nikililia Mungu kwa sababu ya ndoa yangu, hajawahi kuonesha kidole kwa mwanaume.
Every time I used to cry to the Lord because of my marriage, He have never shown any point a finger to my husband.
Serious. Anasema wewe kuna vitu una hii.
He said, you're hiding something.
Nikienda tena kesho nikipata,
When I go to pray again tomorrow,
Mimi ndio shida kila siku.
I'm the problem every day, every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So hii kitu si rahisi, ndio maana tunagongana na Mungu ananyamaza.
So, this thing is not easy. That's why we are fighting with it. And God keeps quiet.
Kutii, kunyenyekea, Mungu anafanya kila kitu.
Obedience. Humbleness. God will do everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anafanya jambo.
He does something.
Mjue mume wako
Know your husband.
kwamba ako namna gani.
Know his condition.
Maana mume lazima mke ajue mume wangu ni mtu wa namna gani,
God says a woman needs to know how his condition his husband is in.
karakta yake ni gani, ako sharp, si sharp, ni mtu anafanya vitu polepole, ni mtu anaenda haraka.
Know his character. Is he sharp? He is not sharp. He is slow. Is somebody who go quick.
Lazima umuelewe, ndio utajua vile utaishi na yeye.
You have to understand him, so you can know how you are living with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio utajua vile utaishi na yeye.
So you can know how you can live with that person.
Waume, mume, majukumu ya mwanaume, mume anapaswa kuchukua uongozi
Men, the responsibility of men. A man is supposed to be responsible, to be a leader, to be a leader in that house.
katika boma. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye ndio anachukua uongozi kwenye boma.
He is the one to be responsible leader in that house.
Akisema hii ni hivyo.
When he says like this, it's that like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Akisema yatatendeka hii ni hivyo.
When he says it will be like this, it will be like this.
Kwa sababu yeye ndio kiongozi.
That means that he is the king there.
Mwanaume ukimdumoti, yani
When you demoralize your husband,
basi vitu hata hawezi kwa, atasema nini katikati ya watu?
what will he say before people?
Atasema nini katikati ya wanaume wenzake?
What can he say before men?
Atasema nini? Yani mpaka watoto yako wanajua baba yao because of you, kwa sababu yako.
Even your kid knows our father because of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanamjua jinsi alivyo, wanajua weaknesses zake, wanajua hawezi kutusaidia.
They know how he is. They know his weakness. They know he cannot help us.
Mimi ndio nilinunua hii bagi ya hii mtoto, ni mimi nilinunua, mimi ndio nilinunua hii viatu.
I'm the one who bought this bag. I'm the one who bought it. I'm the one who bought these shoes.
Mtoto tu anasikia, mtoto tu anasikia, mpaka anajua hii baba si kitu.
The kid listens. The kid hears. Then he knows now this father is not responsible.
Yuko ama hakuna?
Is it there or not?
So kama huko hata upige makofi.
If you are there, just clap.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niliona boma fulani watoto wakiisha,
I've seen a marriage there when kids were there.
kwa sababu waliona kama ni mama ndiye anafanya sa everything, kila kitu anasema ni yeye.
Because they saw everything. The woman was the breadwinner. He said that I'm the one who did this.
Ile morali ya watoto hata kusoma ikashuka, na wakaona hii mama anaumia, afadhali hata tuanze kufanya biashara, hata kama ni kuuza mayai, wacha tuanze kuuza.
The morale of kids also going to school, it slowed down and they saw this woman is suffering. Let us start doing business. Even to sell eggs, let us start selling eggs.
Wakaanza kukataa kwenda kwa shule kwa sababu wamedunishwa.
They rejected to go to school because they are being lowered.
Yaani sisi ni watu wa chini, hatuna mtu wa kutusaidia, ni hii mama.
We are people of law. We have got no one to help us. Just this woman.
Mpaka saa hii nikunyoshana mkono na makina baba logo asibaki nalo.
Until now, they are pointing fingers.
Ile grudge mama alikuwa anaongea, watoto wakachukua hapo, wakaanza kuitumia wakati wanakuwa wakubwa.
The grudge that the mother was saying. The children took from there. They started using that grudge. When they become big, be very careful.
Be careful, utaleta laana kwa nyumba.
You will bring curses to your house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaleta shida.
You'll bring problems in your marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mume lazima anapaswa kuchukua uongozi na asimame, asiseme nifanye hii ni ukweli ama hapana ama namna gani?
A husband has to be a leader and to stand steadfast. He cannot say, can I do this? Is it true or not? Or how is it?
Kama amesema aseme.
If he has said, he has said.
Haleluya. Sema hii ni hivi na inakuanga suluhisho ya mwisho.
Hallelujah. It has to be like this. And that is the last solution.
Kama bocha ni mbaya, kama utasikizana na mama wa kwake, anaelewa ako na hekima na anamtakia mema, anaweza basi kumsikiza na wafanye hiyo kitu pamoja, lakini yeye abaki akiwa.
If that is bad, let us listen together. He uses wisdom and he says, can listen to him, then they can do it together. But let him remain to be a leader.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakorintho 11:3.
Corinthians chapter 11, verse 3.
Mnabarikiwa?
Are you being blessed?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakorinto wa kwanza 11:3.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari ndogo wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa ya kila mwanamume ni Kristo, na kichwa ya mwanamke ni mwanamume, na kichwa ya Kristo ni Mungu.
But I want you to know that the head of every man is Christ, and the head of a woman is the husband, and the head of Christ is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Clear.
Just clear like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jinsi ya kuishi maisha.
The way to live life.
Kichwa ya mwanaume ni Kristo.
The head of the man is Christ.
Ni Kristo, ni Mungu.
Is Christ, is God.
Ndio mwanaume anategemea.
Is the man. Is dependent upon.
Na ya mwanamke huwezi kupita shortcut, unawacha mwanaume, unaingia unaenda kwa Mungu.
And the head of a woman, you cannot use shortcut. You leave the man, you go to God.
Unasema huyu mimi sina haja naye.
You are saying, I don't need this man.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi si shughuliki na huyu.
I don't use this man.
Unakuja tu kwa Mungu.
You come to God, and God looks at you, the one that you have forsaken, because there's a protocol to follow.
Mungu naye anaangalia na ule umemwachaje? Maana hapa tunafuata protocol. Si ungesikiza kwanza ule mwanaume, wala ungemwambia yeye baadaye ukuje kwangu.
You have listened to your husband first. You have spoken to him first. Then after that, you come to me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huwezi endea Mungu na kuna mahali wewe umeacha.
You cannot go to God, then you have left somewhere to go.
Heshimu mume wako.
Respect your husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kichwa.
He is the head.
Wewe uko chini na ujikubali tu.
You are under him. And agree that you are under him.
Tusikatae majukumu jamani.
Don't reject your responsibility.
Si ukubali wewe ni mwanamke.
Agree that you are a woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukubali tu.
Just agree that you are a woman.
Tusikatae hata kama Mungu atatuinua.
Don't reject. God can lift us again.
Hata kama Mungu atatubariki.
Even God can bless us.
Tusiseme sini zaidi ya wanaume.
Let us not say that you are more than men. More than men.
Mungu kwa neno lake analifuatilia na hakuna siku anatupaga.
God, in his word, he follows his word, and there is no day he can forsake his word.
Haleluya. Hata ukiomba ndimi ya kila aina,
Hallelujah. As you are praying also in tongues,
Mungu hawezi badilisha kile amesema.
God cannot change what he has said.
Hawezi.
He cannot change.
Mradi tu ni kunyenyekea.
The condition is just to be obedient.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kutii.
Just to obey.
Ni kukubali.
Just agree with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaume ni vichwa.
Men are the heads.
Awabakia hapo.
They are just the heads.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana hata tukiomba
That's why we pray.
tunaomba Mungu na wanaume wanasema acha iwe hivyo.
We pray to God, and men are saying, let it be so.
Hivyo ndio vile ilifanyika kwa Anna.
That is how it happened to Anna.
Haleluya.
Hallelujah.
Anna aliomba kwa sababu ya uchungu.
Anna prayed because of pain.
Na alikuwa na mume wake.
And he was having the husband.
Walikuwa naye kwa hekalu.
They were together in the temple.
Akaomba kwa uchungu kwa kile alikuwa anahitaji.
He prayed with pain because of what he wanted.
Na mume wake alipo react akamwambia mimi ni mwanamke mwenye uchungu.
And when the husband reacted, he said to him, I'm a woman of pain.
Lazima nipeleke mbele za Mungu.
I must take my pains to God.
Na akasema iwe hivyo kama vile umeomba.
And he said, let it be so. As you have prayed.
Hawakuwa wameachana, hawakuwa wamesosana, walikuwa pamoja.
They were never separated. They were never having issues. They were together.
Mimi nilipookoka kulikuwa na upingamizi, tulikuwa na upinzani na vita kali.
When I was saved, there was a lot of opposition in my life. There were opposition and big battles.
Ilikuwa na, yani nikaokoka ikawa furaha.
I was saved, there was joy.
Baada sasa kuja kitu naitwa kuitwa na Mungu, kuenda kufanyia Mungu kazi.
Then when I received the call of God to go and work for the Lord, to the woman you know, he never knows anything.
Kwa ile mwanamke unamjua hajui chochote, anaenda kusema nini?
They are saying what?
Hiyo ni nini unasema?
What are you saying?
Unataka kuniaibisha?
Do you want to despise me?
Kama uachi Mungu, hii ndoa iliko inaisha.
If you not forsake God, there is no marriage here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haikukuwa rahisi na hatujawahi kuacha.
It was not easy for me. And we have never separated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Una fight kwako nyumbani.
You are fighting in your house.
Huwezi kutoka kwako useme wacha nikienda nikimbie nje nitaokoka nisimame.
You cannot get out of your house. Let me run outside. I will be saved.
Ile vita ilikushinda.
The fight that it overcame you.
Ni huko wewe unaenda kupita mtihani.
How can you become a victorious outside?
Haleluya.
Praise the Lord.
Akasema haiwezekani.
And he said, it's not impossible.
Lazima
You must.
tuachane. Wakaita kamati.
We have to divorce.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakafanya uzuri, Mungu alikuwa mahali pale.
But God was present there.
Tayari alikuwa ameniambia kama nimesema, nimesema.
God has said to me, if I've said, I've said.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akaniambia mimi chagua mambo mbili.
And he said to me, choose between two things.
Wacha hii kitu unaita kanisa,
Leave this thing you're calling church, then live in my house.
uishi hapa ama utoke.
Or you have to leave.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikawa nimenyamaza.
And I kept quiet.
Nashindwa nianze wapi.
I am confused. I don't know where to start.
Mungu aliniambia hivi vitu zote.
God said to me this.
Nikanyamaza kidogo, Mungu akaingilia ya kati.
Then I kept quiet. For a short time, God intervened.
Nikiwa tu mahali pale, sikuenda mahali pengine, sikuishi maisha mazuri, sikuishi raha.
When I was just there, I never get out. I never lived a good life. I never felt happy.
Nilifungua kanisa nikikimbia, nilikimbia nikilia, nilikimbia kijiji kama imeniinukia.
I opened a church when I was running. I opened the church, I cried. I was running against people.
Nikasema kwani watu wote wanakuanga hivi?
I said, this is how people are.
Mbona ni mimi? Mungu anasema hivi, kama nimesema nimesema.
Why me? God said like this. I have said, I've said.
Na kile mimi nimesema hakuna mtu anapinganga.
And what I've said, no one can change.
Hakuna mwenye anapinga.
No one can change.
Na hajawahi kuniambia beba vitu uende.
And I've never said, take your things and leave. No.
Wacha uongo.
You are lying.
Kusema Mungu amesema ati ndoa utoke.
You are saying, God has said this marriage to leave this marriage.
Uongo. Nitakupinga na nikupinge.
I will oppose you and oppose you.
Ingekuwa ni mimi ndiye ameniambia toka.
If it was me, he has said to me, leave.
Kwa sababu alikuwa anajua mume wangu ni askari.
Because he knew my husband was a police.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana orders hata nyumbani anajulikana.
He has got orders, even in the house. He is known.
Ni mwanaume wa masharti.
He is a man of conditions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mwanaume akisimama aongee, hakuna mtu huwa anampinganga.
He is a man when he stands and talks, no one can oppose him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tumeishi na amani.
And we have been living with peace.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Hiyo siku na saa hii yeye ndiye anasimama kwa kanisa.
That day, even now, he's the one standing in the church.
Tengenezeni hapa.
Make this.
Hii mama anastahili gari.
This man needs a car.
Hii mama anastahili.
This woman needs this.
Ile mwanaume alisema hiyo ni nini?
The man who said, what is this?
Hata wewe.
You also.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe.
You also.
Ni nini hiyo?
What is this?
Nini imeweka kwa mawazo yako?
What has entered your mind?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Saa hii yeye ndiye anasema kwa Mungu yanawezekana.
Now is the one saying, in God everything is possible.
Mungu wetu atatenda.
Our God can make it.
Mungu atakuinua.
God will lift you.
Wewe utaenda mbali.
You will go far.
Ndoa sasa ni kuogelea.
Now marriage is to be spoken.
Hata saa hii nikisema naenda Tanzania, anatafuta fare.
Even I'm saying I'm going to Tanzania, they will look fair for him.
Ananiamini 100%.
He believes me so much. He trusts me 100%.
Na ufikirie useme huyu mama aliangukia.
And he said, this man, when I told you where I passed through,
Nikikwambia mahali nimetoka. Aya, ile ingine tutaendelea.
these things others will continue.
Tutasimama juu.
We will stand up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Simama juu tu kwa miguu yako.
Stand up upon your feet.
Sema Bwana nikumbuke.
Say, God, remember me.
Kumbuka ndoa yangu.
Remember my marriage.
Kumbuka ndoa yangu.
Remember my marriage.
Hakuna kitu mzuri kama kupigania ndoa yako mpaka ushinde, mpaka ushinde.
Nothing which is good. Even God to fight for your marriage. Fight for your marriage to be winner.
Utaheshimika kwa hiyo boma.
You will be respected in that marriage.
Watu wa hiyo boma waliokukataa wataanza kukuheshimu, wataanza kusema huyu ni mke wetu, wataanza kusema huyu ni mume wetu, kwa sababu kuna vita umefight.
People of those who rejected you, they will respect you. They will say you are wife. They will say he is our husband. Because you fight a battle.
Ndoa si mwerere, si mchezo na kuenda outing.
Marriage is not good. It's not issue of going out.
No, sio hivyo.
No. No, marriage is not like that.
Ndoa ni kutii na kunyenyekea, ni kuvumilia wakati ya wachungu, ni kuvumilia wakati ya mabaya, ndio ndoa yako ipate kunawiri.
Marriage is being obedient and to respect. To be patient. To be patient in times of battle. So your marriage can be flourished.
Angalia mbele yako, acha kuangalia karibu, angalia watoto.
Look upon your head. Look at your kids.
Emam nyingolikina ngolo ikoni yawe. Emam nyingolikina ngolo Ndoa, usipoteze ndoa. Ndoa ni kitu ya maana sana. Ndoa ndio kitu itakupa amani kwa hii dunia.
Marriage is something can give you peace.
Bila ndoa Enda mbele za Bwana, ambia Bwana, niko mahali hapa, nahitaji ndoa yangu ikapone.
I need you to heal my marriage.
Nahitaji Bwana ukanipe hekima.
I need you to give me wisdom.
Nahitaji Bwana ukanipe wisdom.
I need you to give me wisdom.
Iraboshaka ya dadadadesh.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Rebo sekete zeke ya daba.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Robasi ya ndadabebeselesh.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Achilia neema ndani ya manyumba zetu.
Give grace in our marriages, Lord.
Achilia uponyaji tena.
Heal our marriages, Lord.
Rudisha uponyaji Yesu.
Give the healing in our marriage.
Rudishia watu ndoa zao Bwana.
Restore marriages, Lord.
Rejesha ndoa ya Wakristo Bwana.
Restore marriages, Lord.
Rejesha ndoa ya waliovunjika moyo.
Rejesha marriages, Lord.
Rejesha Mungu wa urejesho.
Restore marriages, restore marriages, Lord.
In the mighty name of Jesus.
Restore marriages, Lord.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord. Thank you, Lord.
Amen. Tutakuomba baadaye. Wacha nialike Pastor Dudu akuje.
Let me welcome Pastor Dudu.
Piga makofi anapokuja.
Clap for him, clap for him.